Imekuwa miezi michache ya msukosuko wa kidiplomasia kwa Afrika Kusini. Nchi ambayo ingependa kuonekana kama balozi mwenye busara na katika mazungumzo ya amani ya Ukraine, na ni mpatanishi asiyeegemea upande wowote. Imenaswa katika msururu wa mizozo ya hadhara ya kimataifa, ambayo imeiacha serikali yake ikionekana kuchanganyikiwa na kutokuwa na maamuzi, na sarafu yake kudorora kwa hali mpya. Suala linaloleta kizungumkuti ni uhusiano wa karibu wa Afrika Kusini na Russia, na mtazamo unaokua wa magharibi kwamba nchi hiyo imeamua kuiunga mkono Moscow katika vita vyake dhidi ya Ukraine, na pengine hata kuipelekea silaha. Lakini je, mtazamo huo ni wa haki? Na yote yanaweza kumaanisha nini kwa sifa ya Afrika Kusini na uchumi wake unaozidi kudorora? Ni ndoto mbaya, alikiri afisa mmoja mkuu wa Afrika Kusini. Walikuwa wakizungumza faraghani mjini Cape Town wiki hii, pembezoni mwa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la BRICS, linalojumuisha Russia, China, Brazil, India na Afrika Kusini. Wanadiplomasia wa nchi za magharibi wameelezea faraghani jinsi walivyokwazwa na msimamo wa Afrika Kusini dhidi ya Russia, na jaribio lake la kutopendelea upande wowote iliyojitangazie yenyewe kuhusiana na uvamizi wa Kremlin nchini Ukraine. Moyo wa serikali uko kwa Russia. Hakuna shaka juu ya hili. Wanaamini kwamba ulimwengu unatoka mikononi mwa nchi za magharibi, kwamba Russia wana nguvu zaidi na watashinda, na kwamba wanawekeza katika mustakabali wa kimkakati, mpangilio mpya wa ulimwengu, alisema Irina Filatova, msomi wa Russia anayeishi Cape Town. Lakini wengine hapa wanasema nchi za magharibi zimekosea na zinaielewa vibaya Afrika Kusini na kuhangaika juu ya kile ambacho ni sawa na dhoruba katika kikombe cha chai cha kidiplomasia. Hakuna mtu makini ndani ya serikali ya Afrika Kusini anayetaka kuachana na Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya. Kila mtu anajua kuwa hawa ni washirika muhimu sana wa kibiashara. Ni mkanganyiko tu katika suala la muda na mtazamo, si katika suala la msingi, alihoji mchambuzi wa masuala ya kisiasa Philan Mthembu. Kwa hiyo mambo yameharibikia wapi? Jibu la awali la Afrika Kusini kwa uvamizi wa Russia lilikuwa kuitaka Moscow iondoe majeshi yake mara moja. Muda mfupi baadaye ilibadilika kukataa kulaani Kremlin katika Umoja wa Mataifa na kupitisha sera ya kutoegemea upande wowote katika mzozo huo. Lakini msimamo huo wa kutoegemea upande wowote tangu wakati huo umehujumiwa na msururu wa vitendo na matamshi ambayo yamewakashifu washirika wa Ukraine. Afrika Kusini ilikuwa mwenyeji wa jeshi la wanamaji la Russia kwa mazoezi katika kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa uvamizi huo. Ilikaribisha kwa uchangamfu mkubwa msururu wa maafisa wakuu wa Kremlin na baadaye ikatuma mkuu wake wa jeshi kwenda Moscow kwenye ziara iliyoashiria utayari wa kupigana. Na maafisa waandamizi hapa wamerudia mara kwa mara hoja za Kremlin zinazoangazia jinsi Marekani inavyoendesha vita vya visivi vya moja kwa moja na jinsi Ukraine iliyo na silaha za magharibi inavyotishia Russia. Mkanganyiko wa kidiplomasia wa nchi za magharibi hatimaye ulizuka hadharani katika mkutano wa hivi majuzi na balozi wa Marekani Reuben Brigety. Aliishutumu Afrika Kusini kwa kuipa Russia silaha kwa kusafirisha silaha na risasi kwenye meli ya Russia ambayo ilitia nanga katika bandari yenye ulinzi mkali karibu na Cape Town Disemba mwaka jana. Tuna uhakika kwamba silaha zilipakiwa kwenye chombo hicho. Naweza kuapa kwa maisha yangu juu ya madai hayo, alisema Balozi Brigety, ambaye aliendelea kuongeza uwezekano kwamba Marekani inaweza kujibu hatua hiyo kwa vikwazo vya kibiashara. Matamshi ya balozi huyo yalichochea hasira kutoka kila upande nchini Afrika Kusini, huku baadhi ya watu wakitafsiri msimamo wa kikoloni katika matamshi hayo. Alikuwa nje ya utaratibu kabisa. Je, tunapaswa kuzingatia chochote wa Marekani wanachosema? Kwa kweli sikubaliani na hilo, huu ni uhuni wa kisiasa, alisema Mavuso Msimang, mkongwe maarufu wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Waafrika Kusini wengi wanakumbuka uungwaji mkono wa Moscow kwenye vuguvugu la ukombozi katika bara zima.
Na kupendelea harakati zinazoendeshwa na kundi la BRICS. Waziri wa Ulinzi wa Afrika Kusini, Thandi Modise, alielezea jinsi serikali ilivyofadhaishwa na kauli hiyo. Aliongea neno moja la lugha ya Kiafrika Kusini ambalo kwa upole linamaanisha hakuna chochote. Kuelezea ni silaha ngapi ambazo Afrika Kusini ilikuwa imesafirisha kwenda Russia. Kumekuwa na minong'ono ya hapa na pale pia kwamba balozi wa Marekani huenda alivuka mpaka na baadaye alitaka kufafanua kauli yake, lakini alishindwa kuomba msamaha au kufuta madai hayo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye amezongwa na migogoro ya ndani, amepuuza madai hayo kwa kutoa wito wa uchunguzi huru kuhusu kile kilichokuwa au kisichokuwa, kilichosafirishwa au kutosafirishwa, kupitia kambi ya jeshi la wanamaji la Afrika Kusini huko Simonstown. Tangu wakati huo, katika hatua ambayo inaweza kusaidia kurekebisha hali ya kutoegemea upande wowote kwa serikali yake, ametangaza mipango ya wajumbe 6 wa amani wa Kiafrika wanaohudumu mjini Moscow na Kiev. Hii haitakuwa jambo rahisi, lakini lazima ifanyike, waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor aliambia kituo cha redio cha ndani.